Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na Sharh Arba'in An-Nawawi, sharhi ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Tuko katika hadithi ya pili, maelezo ya hadithi ya pili, na tumefikia wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Katika kikao kilichopita tulielezea shahadatu an la ilaha illa Allah wa qawluhu anna Muhammadan rasulullah, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa akhbirni anil islam, nielezee kuhusu Uislamu. Faqala, Mtume akasema an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa hivyo anna Muhammadan rasulullah, ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fala budda an tashhada annahu rasulullah, basi ni lazima, hapana budi kwa Muislamu ushuhudie ya kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ai mursaluhu ila alkhalqi, yani aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe. Warasul, na mtume ni nani? Huwa man auha ilayhi Allahu bishar'in wa amarahu bitablighihi, ni yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemletea wahi wa sheria na akamwamrisha sheria kama hiyo aifikishe kwa viumbe. Wa kana nnasu qabla Nuhin ala millatin wahidatin, na watu kabla ya Nabii Nuh walikuwa katika dini moja. Lam yahtaju ila rasulin, hawakuhitajia mtume. Thumma kuthiru wakhtalafu, kisha wakaongezeka watu wakaongezeka mpaka wakawa wenye kukhtalifiana. Fakanat hajatuhum ila rusul, ndipo ikawa haja yao ni kupelekewa nani? Mitume alayhi salatu wassalam. Ndio fa arsala Allahu ta'ala ar-rusula, ndipo kuanzia hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma mitume. Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kana nnasu ummatan wahidatan, watu wote walikuwa ni umma mmoja. Faba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin, Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka manabii. Manabii hao wakawa ni wenye kuwabashiria watu pepo, manabii hao wakawa ni wenye kuwaonya watu moto. Wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaq, na pamoja nao akateremsha kitabu kwa haki. Kwa sababu gani? Liyahkuma baina nnasi fi makhtalafu fihi, ili kuhukumu baina ya watu katika yale ambayo kwamba waliohtalifiana. Farrusulu innama bu'ithu hina ikhtalafa nnas, hivyo basi mitume alayhi salatu wassalam walitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo watu walipoanza kukhtalifiana, kutofautiana. Liyahkumu bainahum bilhaq, ili wahukumu kati yao kwa haki. Walihadha kana awwalu rusuli Nuhan alayhi salam, na kwa sababu hiyo mtume wa kwanza alikuwa ni Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, wa akhiruhum Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fala budda min al-imani bi anna Muhammadan rasulullah, hivyo basi ni lazima kuamini ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wala budda an nu'mina bi annahu khatamun nabiyyin, na vile vile ni lazima pia tuamini ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ni mtume wa mwisho wa manabii. Wa mimma sabaqa yu'lamu khata'ul mu'arrikhin, na kutokana na yale ambayo kwamba yaliyotangulia inayojulikana kosa la wale ambao kwamba wanahistoria. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen aelezea kuna kosa ambalo kwamba yaliyotokea kwa wale ambao kwamba wana historia, wale wanaoandika, alladhina qalu, kuna wale ambao kwamba wanaosema inna hunaka rasulan au akthara qabla Nuh, kuna watu ambao kwamba waliodai na kusema kuwa kulikuwa na mitume au kulikuwa na mitume wengi kabla ya nani? Kabla ya Nabii Nuh. Wao wanasema hivyo. Sheikh anasema falaisa qabla Nuhin alayhi salam rasul, kwa hakika hakuna mtume yoyote kabla ya Nabii Nuh. Bidalili qauli llahi ta'ala, kwa dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna auhaina ilayka kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di, hakika sisi tumekuletea wahi wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyowapelekea wahi Nuh na manabii waliokuwa baada yake. Waqala Allahu azza wa jalla, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya nyingine, walaqad arsalna nuhan wa ibrahima waja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwata walkitab, na bila shaka tulimtuma Nuh na tukamtuma na Ibrahim na tukaweka katika dhuria zao, yani vizazi vyao, unabii na kitabu. Ai fi dhurriyatihima khassa, yani katika kizao chao tu peke yake. Wa mina sunnati, sasa na dalili katika hadithi, fi qissati shafaa, katika kile kisa cha shafaa siku ya Kiyama, watu kwenda kutafuta shafaa ya Mwenyezi Mungu. Anna nnasa yatuna ila Nuh, watu watakwenda watamjia Nuh alayhi salatu wassalam, fayaquluna lahu, basi watamwambia anta awwalu rasulin arsalahu Allahu ila ahli al-ard, wewe ndiye mtume wa kwanza aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa ardhi. Faaqidatuna, ndio Sheikh anasema faaqidatuna, ama itikadi yetu sisi, anna awwala rasuli Nuh alayhi salam, kwamba mtume wa kwanza ni Nuh alayhi salam, wa akhirahum, na mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faman iddaa an-nubuwata ba'da Muhammadin, basi yule ambaye kwamba atakayejidai ati utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa hukmuhu annahu kafir, basi hukumu yake ni kwamba yeye nani? Ni kafiri. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, bali ni mtume Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii. Walam yakul subhana, wala Mwenyezi Mungu akusema walakin rasulallahi wa khatamar rusul. Allah hakusema wa khatamar rusul, Mwenyezi Mungu hakusema yani wa khatamar rusul, na mwisho wa mitume, hakusema ar-rusul, bali akasema wa khataman nabiyyin. Maa annahu qala, pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu amesema rasulullah fil awwal, japokuwa papo nyuma mtume Mwenyezi Mungu amesema pale mwanzoni nani? Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Liannahu, kwa sababu idha kana khataman nabiyyin, kwa sababu ikiwa yeye Mtume Muhammad sallam ndio mhitimisho, ndio mtume wa mwisho wa manabii, fahuwa khatamar rusul, vile vile ndio ni mwisho wa nani? Wa mitume. Ndio kuna kaida inasema laisa kullu rasul nabiyya walakin kullu nabiyyun rasul, yani sio kila mtume ni nabii, lakini kila nabii ni nani? Mtume. Wote ni manabii sawa, waliotumwa, lakini wale waliokuja wote ni manabii, lakini mitume ni kidogo kuliko nani? Manabii. Tayib, utapata kuna wengine ni mitume peke yake, mitume na nabii, na utapata kuna wengine manabii peke yake, lakini sio mitume. Tumeelewana?
Mtu akiwa ni mtume na vile vile nabii, lakini aweza kuwa nabii lakini si nani? Si mtume. Ndio hapa anasema fahuwa khatama rusul. Kwa hiyo mtume swalla sallam yeye ndio mtume wa mwisho. Idh la risalata illa ba'da nubuwa, kwa kuwa hakuna utume ambao kwamba utakuja baada ya unabii, baada ya mtume swalla sallam. Fa idha tafat an-nubuwati min ba'dihi, hivyo basi ikiwa unabii umeondoka baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, farisalatu min babi aula, basi kuondoka kwa utume ni bora zaidi. Ikiwa huo unabii, Mwenyezi Mungu akasema fakhataman nabiyin, hakusema fakhatama rusul. Ikiwa unabii umeondoka, sawa, basi ile kuondoka kwa utume ni bora zaidi kuliko hata nini, unabii. Ndio Mwenyezi Mungu akusema fakhatama ar-rusul, Mwenyezi Mungu akasema fakhataman nabiyin. Basi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.